Hii sasa kukukaribisha uweze kusema nao, na wako tayari kusikiliza, na hatimaye uweze kutufungia baraza letu. Karibu sana mheshimiwa.
CCM oye! CCM oye! Temeke oye! Uchungu wa mwana, malezi bora
Aujuaye mzazi na taifa kwa ujumla.
Ndugu wana baraza la wazazi wilaya ya Temeke, mwenyekiti wa wazazi, katibu ambaye ni mlezi wa jumuiya na viongozi wote, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mimi nipende kuwashukuru sana kwamba kuweza kufika hapa. Pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyewawezesha kuwa na busara na kuwa makini kufuata kanuni na utaratibu ambao unaongoza jumuiya yenu. Hakuna mfumo wowote duniani unaoishi shabarabagara. Sisi kwa utaratibu huu kuweka hivi vikao vya kikanuni ndivyo vinavyosababisha muone mambo yanaenda vizuri Tanzania. Pili, nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano au nikipongeze chama kwa kuisimamia serikali kipindi hiki ambacho kuna mambo mengi mazito sana. Uongo kweli? Barabara, mvua imetutia kwenye misiba, lakini hakuna ambako tumekwama. Ina maana umadhubuti wa chama tawala unaitengeneza serikali iweze kutimiza wajibu ipasavyo. Mmeona Hanang' Manyara, mmeona hapa Dar es Salaam daraja la kuelekea Bagamoyo limekatika, wamefanya usiku kucha mpaka asubuhi. Mmeona huku kote pale Jangwani kuna boti zinapatwa. Hii ni dalili kwamba kwenye mfumo kuna watu hai, na mfumo huo ni wa Chama cha Mapinduzi ambao nyinyi ni pillars. Tunasema jumuiya za chama ni political pillars, ni ideological mechanism ya kukifanya chama kiwe hai. Nawapongeza sana na nazidi kumpongeza Mama Samia kwa kuwa mwenyekiti kuwaongoza Watanzania kwenye vita tuliyokuwa nayo. Kwa kweli ni maafa makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama, amekiongoza chama kuisimamia serikali kutenda yanayo stahili. Ndugu wajumbe wa baraza la wazazi, wazazi kuna historia kubwa. Unajua, ukiwa kwenye mfumo sio rahisi kuona, lakini ukitoka na ukawa unajua historia ni rahisi kujua. Mimi nataka kusema sijui Temeke mna shule za wazazi. Nchi hii msione hivi, wazazi wamefanya kazi kubwa sana. Mimi sijasikia shule ya jumuiya ya wanawake, nimeshaisikia ya vijana, lakini historia niwaeleze. Wazazi walianza mwaka 60 baada ya nchi kupata uhuru, watoto hawawezi kwenda darasa la 5 kwa sababu shule hazitoshi, zote zilikuwa kuishia darasa la 4. Wazazi ndio walianza kujenga middle school, yani la 5 mpaka la 8, ili watoto waliomaliza la 4 waweze kwenda darasa la 5. Sijui kama mnajua hiyo kwamba serikali haikuwa na uwezo, ndio imepata uhuru. Tumepata uhuru, je, kuna uwezo? Lakini jumuiya ya kwanza ya chama ndiyo ilianza kujenga shule za wazazi mwaka 61, darasa la 5 la shule za wazazi wakaenda darasa la 5, na mwaka 64 wakamaliza darasa la 8. Na wajua mimi mainjinia wengi of course wameshakuwa watu wazima, wamestaafu, lakini historia hiyo, darasa la 8 lilipoisha thamani, wazazi wakaanzisha secondary school. Secondary school, mimi nakumbuka kila kata kule Kagera, hasa Misenyi, kila kata ilikuwa na shule ya wazazi ya darasa la 5 mpaka la 8.
Sijui kama mnajua hiyo. Na baada ya mwaka 66 the situation was alarming, watoto kwenda kidato cha kwanza. Jumuiya ya wazazi zikaanza zenyewe kuanzisha sekondari za kupeleka watoto kidato cha kwanza. Wamefaulu, si ndio? Lakini nafasi hazitoshi kwenda kidato cha kwanza. Ndio wakaanzisha sekondari. Ndio sekondari ya kwanza think Tanzania nzima ilikuwa inaitwa Omumwani Secondary School. Kwa hiyo literature yangu hapa ni nini? Ni kwamba kazi ya jumuiya ya wazazi ni kubwa katika kujenga nchi hii na hasa Chama cha Mapinduzi. Sasa ukiona watu wanajeuri, wanashiba, wanatukana, ni kwa sababu kuna mfumo unaoleta hiyo raha. Wenzetu, mjusi ukidondoka usiku anaamka nadhania amevamiwa. Tanzania ukiamka umeamshwa na mkojo, ukitoka ukojoa unalala na huna shida na hakuna kinachokutisha. Na ndiyo maana mnaona na hivi vitu haviji, vinatengenezwa. Na kinatengenezwa na nini? Ni mekanizmu ya chama tawala, ni mekanizmu ya mfumo wenye dhamana. Na mfumo wenye dhamana ni Chama cha Mapinduzi, ambao jumuiya zake ndizo tunaziita ideological pillars, yani ndizo zinatengeneza miguu ya chama kuwa hai. Kwa hiyo niwaombe vikao vyenu muzidi kuvisimamia, kuvitengenezea mazingira mazuri, kwa sababu jumuiya ina maelezo ya kihistoria. Mimi nafahamu engineer wa electronics wa kwanza kwenda TTCL baada ya kuvunja Jumuiya ya Afrika Mashariki, alitoka shule ya wazazi, zamani zilikuwa zinaitwa TAPA, shule ya wazazi TAPA, akaletwa Kibaha. Highly intelligent person, mwenye uwezo mkubwa, alitoka shule ya wazazi Kanyigo akaja Kibaha Secondary School, akamaliza Kibaha akapelekwa Makerere University kusoma electronics, na ndio aliintroduce electronic system kwenye shirika la posta. Na wengine waliomaliza sekondari wakaenda wakasoma. Kwa hiyo literature, maelezo yangu yote ni kutaka kuwaeleza kwamba mna jukumu kubwa ambalo dhamana ni kubwa katika kutengeneza haya maendeleo tuliyonayo. Niwaombe, niwapongeze kabisa kwa kuweka ulezi kila kata. Mtapata picha halisi ya shughuli gani zinaendelea. Mtakuwa na utaratibu wa kawaida wa viongozi wa kata, lakini mtakuwa na counterpart ya kupata walezi wa hiyo kata wanaoletea taarifa zile. Niwapongeze kuanzisha SACCOS. SACCOS ndiyo njia pekee ya kuwanasua wanyonge. Nilikuwa namwambia mwenyekiti hapa, hizo zenu mlizochangisha, ombeni, kuna mahali watawakopesha ili mzalishe zaidi, na hawahitaji interest. Sijui unaelewa. Mkiomba kwa mfano kwenye makao makuu ya chama, maana nakumbuka kuna katibu mkuu alishatoa hela, bwana toeni hizi hela za chama wape SACCOS ili mfuko wao utoe. Sina maana mwende kule, nyinyi mna bandari hapa iko Temeke, inaweza ikasema tu jamani, wapeni, sisi zinarudi wape, wanawapa kwa miaka mitatu mitano, au kiwapa milioni 100 kwa bandari, si peanut. Milioni 100 ni milioni 2 kwa bandari. Yaani tena mwisho akasema tulishazisahau, endeleeni nazo. Swala la msingi ni kutengeneza busara, dynamism, kwamba mmekuwa more dynamic, mmekuwa na busara kuonana na uchumi unavyokwenda wa dunia, hamuwezi kupambana nao kwa kujitenga, ni kuanzisha umoja wa kifedha. That's very good. Mimi nawapongeza sana, ni busara ndizo tunazotaka na dunia inaenda sana. Niwapongeze michezo mnayofanya, kombe mmeshinda. Ndio kawaida ya kushinda, lazima ujijombaze. Wanasema kama una mjomba lazima ujijombaze. Sasa na nyinyi mnajombazana wenyewe, mkafanya sherehe yenu hiyo. Niwapongeze zaidi kwa kuwa na semina. Huwezi ukakaa na watu muda wote bila kupata mawazo mapya. Maana ya semina ni kutafuta mawazo mapya ili muingize kwenye mfumo ili muweze kusonga. Zamani Kwa mfano, kulikuwa na National Economic Program, National Strategic Program. Hivi vyote kabla havijatangazwa na serikali, viongozi wa chama walikuwa wanapata. Mimi wakati huo niko jeshini, na wakati huo jeshi ulikuwa ni mkoa wa chama, si ndio? Na ndio ulikuwa unachanga hela nyingi zaidi CCM. Walipotoka jeshi, CCM ikaanza kuyumba kifedha. Maana kule kila mtu alikuwa ni mwanachama, lazima akatwe fedha za hiari na lazima alipie kadi. Sasa zile hela ikawa ja. Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa bwana, serikali inataka kuanzisha mfumo wa kubadili uchumi au kustabilize uchumi, unaitwaje? National Economic Program. Wajumbe wa halmashauri kuu, jumuiya za chama zilizoko jeshini na kwa hiyo literature yangu, maelezo yangu ni nini? Kwamba mnapoendesha semina mnawaweka watu wenu kujulia dunia inavyokwenda. Dunia inaenda spidi. Leo hii Wakurya wanaimba taarabu, uongo kweli? Mwalimu akifufuka kuacha Mkuria anaimba taarabu. Kwa hiyo lazima watu wetu waendane na hitajio. Leo hii kuna arahaji wa Kikurya. Mwalimu Nyerere hakuacha arahaji wa Kikurya. Sina maana kwamba hiyo, lakini na maana kwamba dunia inavyozidi kubadilika. Uongo kweli? Haya makanisa yaliyopo, unakuta kanisa lina watu wanatoka Mwanza wanakuja kwa mabasi, ni nini? Na mnapokuja mna interact, mnapata mawazo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Niwashukuru sana. Ni vizuri na shule yenu ya Vituka mkaitembelea. Mkaitembelea kwa maana ile shule inawaongezea kufuatilia malezi. Mkiweka mtu mmoja kuisimamia, akawapa tabia na mwenendo wa wanafunzi wa pale, inakuja kureflect kwa wazazi nyinyi, watoto wetu wakoje. Sasa sijui kama kuna mara mnakaa kufanya tathmini ya tabia na mwenendo wa watoto wetu katika wilaya ya Temeke, kwamba jamani, dunia inaharibika, wilaya yetu ya Temeke vitu gani mnaona vinaiharibu Temeke? Vitu gani mnaona vinaweza kuiondoa Temeke kwenye majanga ya watoto wetu walioko wilayani Temeke? Unajua, naona kuna wazee wangu, wale wazee wa chama wapongeze kualika. Nikiwauliza wazee wangu, kuna anayejua mshahara wa mwanae? Kwa nini hujui? Wewe si ndio umemzaa? School fees alilipa nani? Lakini unajua mali za mtoto wako. Uongo kweli? Nasema uongo. Sasa atakayejenga mtoto asile rushwa na awe mwaminifu na mtiifu ni mzazi. Nasema uongo? Wewe mwanangu, umenionyesha gari umenunua ya milioni 40. Umenionyesha nyumba umejenga ya milioni 80. Umenionyesha viwanja viwili. Kwa nini mwanangu umuulizi mshahara wako shilingi ngapi? Sijui naeleweka wazazi. Ndio kazi yetu wazazi kuuliza mshahara wako shilingi ngapi? Sasa huu mshahara ndio umekupa vyote hivi. Maana yangu ni moja, utaweza ukamkemea ukafanya nini ili uweze kujua yanayotokea. Rushwa unayoiona haiwezi kumaliza na serikali kama wazazi hatuwajibiki. Leo hii ni kuipa serikali mzigo wa bure kama wazazi hatuwajibiki kupambana na rushwa. Unamwambia mwanangu, baba nimepata kazi, mwanangu nenda ufanye kazi. Nenda uheshimu watu, nenda uwatendee haki, na nenda usije ukala hela ya mtu ili muhudumie. Of course, hata Vatican kuna mahabusu, Marcus kuna mahabusu. Sio wote watatekeleza, lakini angalau tutajaribu kupunguza jeuri ya watu. Maana atakuja sema, baba akiniuliza hii gari umenunua ni ya nini, umeipata wapi? Sijui mnanielewa ninachotaka kusema. Sasa kwa sababu anajua akinunua gari akiwa na mali ndiye anapata heshima kwa baba yake. Kwa hiyo anasema ni fimbo msagurano, yaani unasukuma aliyechuchumaa. Ukisukuma aliyechuchumaa lazima abinuke. Uongo kweli? Kwa hiyo maelezo yangu kwamba tuisaidie serikali wazazi katika malezi kupambana na rushwa. Nitawapa mfano. Mimi mwanangu alienda Uingereza kusoma, akaja na Navara.
Nikamwambia umeipata wapi gari wakati uko unaniambia umeishiwa hela ya kula na unasema leo hii nisipopata hela sitakula. Ikabidi anipe maelezo ndio nimsaidie kuitoa bandarini. Unaweza kuwa unatoa gari bandarini, wanaona nani amesaidia, unakamatwa kwa madawa ya kulevya aliyokuwa anauza, kwamba na wewe ulikuwa na connection. Uongo. Tusiache watoto wakaishi ulia. Ndio maana ya kusema tufanye study kwenye wilaya yetu, na Ilala ikifanya study na Ubungo ikafanya study, tukiunganisha tunakuwa tumenawa. Sijui kuna dini moja wanasara yanakuungamia Mungu Mwenyezi, inasema nimekosa kwa kutotimiza wajibu. Hivi unajua usipotimiza wajibu ni dhambi kubwa kuliko kumtamani mke wa mwenzio. Sijui mnajua? Maana ukimtamani mke wa mwenzio ni nyinyi wawili, si ndio? Usipotimiza wajibu madhara makubwa sana. Fikiria mwalimu asitimize wajibu, daktari asitimize wajibu, si ndio? Matrafiki asitimize wajibu, askari magereza asitimize, madhara yatakayotokea. Kwa hiyo ni waombe dhamana yenu, jumuiya ya wazazi. Mimi nilishtuka, mimi nilikuwa jeshini, nikaambiwa unaenda makao makuu ya chama. Nikaona mimi msemaji mkuu wa jeshi kwenye chama na usikaje? Wakasema hakuna Muislamu zaidi ya mtume. Sasa mtume katoa maelekezo, wewe utajua kama una literature ya kumueleza mtume umzidi Uislamu, au kama una maelezo ya kumueleza papa umzidi Ukatoliki, nenda ueleze. Basi nikaja, nilipokuja literature yangu nataka kusema, nikakuta wanasema jumuiya ya wazazi inayumba. Nikasema yumbi, labda kuna mtu anaiumbisha. Hakuna asiyekuwa na jukumu hapa. Leo uhai wote huu, watoto wote hawa, nyinyi mna dhamana kubwa sana. Wakina mama sawa, mna dhamana yenu kama, lakini katika muundo wa jumuiya mna jukumu kubwa sana. Sasa hayo ni historia hizo, ni mambo yanayojenga jumuiya. Lakini mimi kwa leo labda nimalizie kwa kusema hivi. Sasa hivi chama kina kazi kubwa, na nyinyi ndio watendaji, ndio daily machinery of the ruling party. Nyinyi ndio watendaji wakuu wa shughuli za chama kwa tunakoelekea. Hii ni Disemba, tunaanza Januari 2024, tunatengeneza serikali. Chama kisipokuwa makini kuwashawishi wananchi wakachagua viongozi de kura baru leader, tutalia. Tunaanza uchaguzi wa serikali za mitaa. Uongo kweli? Na nyinyi ndio mnakaa na watu. Mama Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina structure yake, na structure yake kiliamua kuweka walezi baada ya kuona taarifa zinazokuja sio nzuri. Mimi nilikuwa mlezi wa Kilimanjaro na Geita, tukahakikisha upinzani Kilimanjaro umepata kwa shako. Unajua titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa, lakini tukawaachisha titi hilo. Kwa hiyo mlichokifanya ndio maana waunga mkono. Tulikuwa tuko kwenye position pale makao makuu kujua chama kilivyo na uongo mnaupata. Jamani, nendeni nyinyi tuliopeana kata tukafanye kazi. Watu usione wanajeuri. Mimi niwaeleze. Wanaweza wakasema aha, mambo ya siasa sisi haya. Niwaelezeni, bila chama tawala msimamo wake nchi haiwezi kwenda. Na katika historia, sijui kama mnajua, dunia nzima Chama cha Mapinduzi kinaheshimika vibaya sana. Nilikwenda Manchester, ilikuwa 2018 19. Wanaomba rais wa Tanzania na Chama cha Mapinduzi kikatawale nchi zao miezi sita sita. Ninyi wote mnaona watu wanavyo. Hapa mlishasikia chama kinayumba. Sasa maandalizi ya kuweka serikali madarakani lazima tuyafanye sisi, na nyinyi ndio. Najua wengine watasema hela hakuna. Mimi niwaelezeni, ukitanguliza hela ufiki.
Mimi nilikuwa nawaambia wafuasi wangu, kwanza nilikuwa nawauliza ikifika mwezi wa saba, wafuasi wangu, nyinyi watoto wenu wamaliza la saba, wakati wa sekondari za kata hazijaja, mtoto wake akimaliza la saba anaenda wapi? Mkusa atakuwa amemaliza la saba. Sasa sheria yangu ni kwamba mtoto wa kwangu wa mfuasi wangu elimu ya mwisho ni kidato cha 4. Oh, sisi hela tutazipata wapi? Wewe kuwa na lengo la kusomesha mtoto, Mwenyezi Mungu yupo, hela utazipata. Lakini Mwalimu Nyerere alituambia moyo kabla ya nini? Sijui kama mnajua hotuba ya Mwalimu Nyerere. Moyo kabla ya silaha. Ukiwa na moyo utashinda mambo mengi. Tulikwenda vitani kumpiga Idi Amini, alikuwa na silaha zaidi ya jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini alipigwa mpaka akakimbia nchi. Unajua ni historia ya dunia. Nyinyi mkiviona ni vya desturi duniani. Hakuna mtu anakimbia nchi yake anaachia wageni. Iliwahi kutokea wapi? Leo hii Wapalestina na Waisraeli pale wanachuana, hakuna anaye Mungu anaenda wapi. Lakini Tanzania na umaskini wetu, kwa sababu ya mshikamano, tulimpiga Nduli Amini akakimbia akaondoka kwenda akatuachia nchi. Sasa kwa sababu ya Mwalimu Nyerere, wangekuwepo wengine wangesema no, kwanza tuchimbe madini miezi miaka miwili mitatu ndio tuache, na kila mtu arudi na briefcase ya nini, ya madini. Lakini tukasema no, lengo ni kuleta. Sasa maelezo yangu ni nini? Kwamba tuwe na moyo, si ndio? Haya mambo mengine hapa. Sasa niwaombe msitangulize kwamba jumuiya haina hela, sijui kutupeka. No, nenda mwenyewe. Sijui mmenielewa. Twende, hela zije baadaye. Na sio zinakuja katibu unajipa peke yako, a. Zikija mgawiane wote. Sijui mnanielewa. Kwamba wote tuwajibike. Kwa hiyo niwaombe, dhamana tulionayo ni kubwa. Na niwaombe katika uchaguzi, chagueni viongozi kusimamia, chagueni viongozi wanaoendana na hitajio la jamii. What is demanding at this particular time? Hitajio la sasa ni nini? Ni watu kumudu dhamana, ni watu wasiokula rushwa, si ndio bwana? Mama Samia amesema juzi jana kwamba tuchague watu, tuwe na viongozi ambao na sisi wananchi tuwaulize utajiri mlionao umeupata wapi. Sikasema rais jana? Hamkusikia? Kwamba tuchague viongozi watakao hoji vitu vinavyorudisha maendeleo. Sio hela za daraja zinakuja watu wanatembea nazo. Mnakumbuka wakati fulani Temeke hapa ile bao inaitwa nani? Imasco. Mimi nilikuwa bado mwanajeshi, nilikuwa wakati wa mkurugenzi wa utumishi jeshini hapa Imasco. Madiwani wa Temeke wanakuja kugawania pale hela. Uongo kweli? Na kila mtu ana chumba pale. Huwezi ukaendesha mfumo namna hiyo. Sasa wajibu wa sisi wananchi na political pillars and the ruling party ni kuhoji. Kwa nini maeneo haya yameuzwa? Kwa nini daraja lilitakiwa hapa? Tusipofanya hivyo hatuwezi kuleta maendeleo. Kwa hiyo niwaombe tuchague viongozi watakaomaliza kama sio kupunguza matatizo tuliyonayo. Na niwaombe tuchague viongozi wenye uwezo wa kumudu dhamana. Dunia inaenda spidi. Nimewaeleza? Dunia inaenda spidi. Leo hii filimbi ikipigwa Manchester, wewe hapo unasikia. Leo hii Uingereza wana taarifa za hapa kabla ya wewe. Yaani uone kwamba tunavyokwenda. Sasa maelezo yangu ni kwamba tuende na watu ambao wanaenda na nchi inavyotaka kwenda. Ili wakipewa dhamana kule, hata kwenye kata, hela zikija wajue hela zimekuja zinafanya kitu gani. Serikali yenyewe inajipanga. Serikali yenyewe inajipanga. Na serikali haiwezi kuacha kujipanga.